Mungu akubariki tena kwa mara nyingine na siku nyingine, mwana wa Mungu. Hapo unaponitazama, naitwa Prophet Engineer Mwarukila kutoka Upatanisho International, Dar es Salaam, Tanzania. Ni wakati mwingine tena nataka kukufundisha jambo juu ya ulimwengu. Juu ya ulimwengu. Mimi ni nabii ninayeona mwanzo wa jambo na mwisho wa jambo, na Mungu amenipatia hiyo karama. Katika ulimwengu mzima yako mambo mengi. Kuna mambo mengi nimetabiri na yametokea hata kabla sijakuwa katika mitandao hii ya kijamii, na Mungu ameonekana. Na kwa sababu tu ya hicho kipawa na karama Mungu amenipatia. Lakini leo nataka nizungumze na wewe juu ya mpango wa ulimwengu juu ya kuharibu mpango wa Mungu juu ya watu. Mpango wa ulimwengu unaotenda kazi au unaofanya kazi ya kuharibu mpango wa Mungu katika ulimwengu. Ni jambo unaweza usinielewe vizuri, lakini nataka unifuatilie ili unielewe vizuri katika kile ambacho nitaka kuzungumza. Wakati corona inakuja, coronavirus, nadhani ni miaka miwili mitatu imepita. Pia Mungu alinionyesha juu ya hiyo corona na ikatokea, na yaliyofanyika kila mtu anajua. Corona ikapita, na kilichokuwa kinafuata baada ya corona nacho tayari kimekwisha kuwa, hata sasa kipo kinatenda kazi. Kitu ambacho nilizungumza, ambacho nataka na wewe mtazamaji kiweze kukusaidia kuweza kupambanua ulimwengu uko wapi na unaelekea wapi. Wakati ninatazama corona na nikaiona, Mungu akanionyesha kila kitu baada ya ile corona, nini kitakachojiri baada ya hapo, na mpango wa ulimwengu juu ya mambo ya Mungu au kazi ya Mungu katika ulimwengu huu. Corona ulikuwa ni mpango wa ulimwengu wa kuua imani ya Mungu katika ulimwengu. Hiyo ndio kitu halisi ambacho ninakwambia. Mpango wa corona katika ulimwengu huu ulikuwa ni mpango wa huo ulimwengu kuua imani ya Mungu katika huo ulimwengu. Na nilisema baada ya corona imani ya Mungu itakuwa imekufa miongoni mwa watu wengi, na wataanza kunena kinyume cha Mungu. Hata sasa lipo kundi kubwa la watu wanaonena kinyume cha Mungu. Mambo haya yameshaanza kutokea, mambo haya yameshaanza kufanya kazi. Kwa nini? Wakati wa corona ilipotokea, watu wengi imani zao zilikufa juu ya Mungu wao. Hata waliokuwa wana maombi wakawa sio waombaji tena. Hata leo hii watafute watu ambao walikuwa wana maombi, wanaingia deep katika roho, hata sasa hawaombi tena, na katika deep ya ulimwengu wa roho hawako tena. Viwango ambavyo walikuwa wanaingia vya kimaombi hawaingii tena, wamekuwa flat. Kwenye karne tulionayo na nyakati tulizonazo sasa, maombi yamekuwa ni yale ya juu juu. Watu wengi wamebaki na maombi ya juu juu, wamekwisha kuhamishwa katika ulimwengu wa roho, ambao ulimwengu ule wa roho ndio ulikuwa unatengeneza matokeo ya kimungu katika dunia hii. Sasa hivi matokeo ya kimungu ni machache, asilimia kubwa yamebaki kuwa ni maigizo, zimebaki kuwa sarakasi. Wahubiri wakubwa walikuwa na nguvu, wamebaki kuwa makomedi, wanafanya komedia katika madhabahu, hata katika Mahubiri wanaohubiri hawako kwenye injili iliyo serious tena. Kwa nini? Walishakufa kiroho. Ni kwa sababu walikwisha kutengwa kuwa ni watumishi wa Mungu, bado wana ile neema tu ambayo inawalinda, lakini kuwa deeper katika ulimwengu wa roho hawako. Hawako. Kwa nini? Kwa sababu shetani alikwisha kuona wanaitwa watu wa ulimwengu. Walipoona nguvu kubwa ya Mungu inakuja kwa kasi, tayari wakataharuki, wakatengeneza ajenda ya kuiua ile nguvu ya Mungu kwa namna ya kisaikolojia ambayo watafanikiwa kuirudisha nyuma nguvu ya Mungu isiwe na nguvu tena ndani ya wengi. Na ili waweze kufanikiwa, wakatumia hiyo corona virus ikaingizwa kwenye ulimwengu mzima, kila mahali, kila kona. Na baada ya ile corona, imani ya Mungu kwa watu wengi imekufa, wengine imedhoofika, wengine imepungua kabisa, wengine wamebaki kuwa ni watu wa kawaida. Hata watumishi wa Mungu wengi wengi wamebaki kuwa watu wa kawaida. Na hii kusudi lake lilikuwa nini? Kwa sababu walikwisha ona imani ya Mungu inapochukua kasi, teknolojia zile wanatengeneza, ziwe za mahospitali, ziwe za namna zozote zile wanazotengeneza, ambazo wenyewe wako kibiashara, hazitauzika kiurahisi, kwa sababu watu wengi walipata suluhisho la kwamba wanaweza kwenda kwenye maombi na shida zao zikaisha. Anaweza kwenda kwenye maombi akapona ugonjwa. Anaweza kwenda kwenye maombi milango ikafunguka, akapata kazi from nowhere, akawa na pesa. Anaweza kwenda maombi, Mungu akasikia kilio chake na kuna jambo likatendeka, mambo yake yakafanikiwa. Hivyo mtu yule hawezi kuwa tegemezi la mtu mwingine. Sasa watu waliofanikiwa ambao watu walimwengu, miaka yote siku zote wanapenda dunia iwainamie, kundi la watu wengi liwainamie. Sasa hatari ya nguvu ya Mungu huwa inaondoa ile roho ya utegemezi. Nguvu ya Mungu inapotembea mahali, inawaondoa watu kutoka kutegemea eneo fulani au taifa fulani au mataifa fulani. Inawatoa, wanajiamini, wanavaa ujasiri wa Mungu na wanaweza kufanya mambo yao wenyewe na wakafanikiwa. Sasa watu wa ulimwengu walikwisha kupima hiyo na wakaona, wakasema, hey, kama hawa watu watakuja na nguvu hii, biashara zetu zimekufa, makampuni yetu yatakufa, bidhaa zetu ambazo tumetarget mpaka miaka 100 ijayo, miaka 50 ijayo kutoka hapa tulipo, zitafeli. Silaha za kivita zile ambazo wanazitengeneza kila siku zitakuwa hazina soko tena, kwa sababu nguvu ya Mungu ina uwezo wa kutengeneza amani ya ulimwengu mzima, wala hakuna mahali kwenye vita. Na kama hakuna vita, maana yake kuna mabunduki hayatauzwa, kuna mavifaru, kuna maguruneti hayatauzika, kwa sababu watu wana amani. Yatanunuliwa ya kazi gani? Na watu hao wa ulimwengu wamejikita kwenye teknolojia kuhakikisha kwamba wanatengeneza mambo ambayo yatasababisha watu wauziwe, na wale wanaoshindwa kununua.